So it's usually said kwamba by wazazi wetu kwamba sisi we are a lost generation, generation ambayo imeharibika. But on our side tunaona kama wao wako outdated. Tukianza hapa, which side do you think makes sense? Do you think sisi kweli tumeharibika au wazazi wetu kweli wako outdated?
Nahitaji kutoa sababu pia.
Yeah, exactly. That would be better.
Ningependa kwanza kila mtu atoe opinion yake alafu sababu.
Utoe hapo. Sawa basi, okay. Tell us your side then.
My side, we are lost generation.
We are. Fair enough.
Mi nahisi 50-50.
50-50. Okay.
Tumepotea kama kizazi.
Tumepotea.
Ndio.
Okay, we also have people behind the scenes. Kwa tuanze na mmoja wao.
I don't think kama tumepotea.
Kwa hiyo ni wazazi wetu ndio wako outdated.
Yeah.
Kiupande wangu naona hatujapotea, ni nyakati, yani kizazi kiko hivi.
Okay. Sasa now as he said kwamba tutoe sababu. Sasa ukiwa unatoa sababu pia, please introduce yourself. Tukujue nani na vipi kama hivi. Tuanze sasa tena hapa.
Naitwa John na kwangu mimi naona kwamba kizazi chetu kimepotea, sio kwamba wazazi wapo outdated kulingana na sababu mbalimbali.
Sababu kuu?
Sababu kubwa ambayo naweza nikaitoa ni kwamba kizazi chetu huwa tunakichukulia maisha kirahisi. Ndo sababu yangu.
More than how maisha yalivyo. In what terms?
In almost every aspect of life, we normally don't see the value of things kama kizazi chetu ukilinganisha na kizazi kilichopita, huwa wanakuwa na more sense of value kwenye vitu. Naweza nikatoa tu mfano mmoja mrahisi sana, au naweza nikakuuliza wewe, nguo yako imechanika, una uwezo wa kupeleka kwa fundi, unaweza kununua mpya, ipi utafanya?
Mrahisi. Inategemea na value ya hiyo nguo kwangu. I mean, but obviously it's rare mimi kusema naenda kwa fundi, but inategemea na ile value au nilikuwa naipenda kiasi gani.
Ndo nilichokuwa nakujia huko, nasema ingekuwa ni kizazi kilichopita, wangekuwa wanaenda kwa fundi, wangethamini ile nguo, wangepeleka kwa fundi. Ila kizazi cha sasa hivi ni cha kubadilisha. Umeona? Kwa mfano nguo imechanika au huo ni mfano tu. Kizazi cha sasa hivi hakina uvumilivu wa vitu. Kinataka mambo yaende faster faster. Kwa kama ni nguo imechanika natoa, tafuta mpya hivyo. Hiyo ni sababu, hiyo ni mfano mdogo, lakini kuna mifano mingine mingi nikitoa zaidi.
You will get deeper to it. Pia tuwape nafasi watu wengine. Umesema 50-50. Give us a reason, please.
Sababu ya kusema 50-50 ni natoa kwa mfano kama alivyotoa hapo Mr. John. Tutolee mfano wa hiyo hiyo nini? Hiyo sababu ya tuseme labda kiatu kimechanika. Kwa upande mmoja unaweza ukakishona ukarudi kufanyaje? Kuvaa kama kawaida, ambayo ni upande ya wazazi wetu wangefanya hivyo. Lakini pia kama una uwezo na yani unaweza kukibadilisha, why not? Na sio kwamba ni kosa ukikibadilisha, kwamba umevunja maadili au nini. Ni umeamua tu kimechanika, kwamba labda nikikishona na fashion yake itatoka au kitaonekana vibaya, lakini ukikibadilisha sidhani kama pia ni kosa. Kwa hiyo naona ni kama it's 50-50, yani ukiishona ni sawa na ukibadilisha pia ni sawa. Kwa hiyo sio kwamba ni you get
Kwa hiyo inategemea na standard yako wewe, yaani uishi uhalisia wako.
well, mimi binafsi
Yaani as in kwamba umesema 50-50 kwamba kama una uwezo ndo ununue kipya. Kwa hiyo inamaanisha like just live at your standard. Kama standard yako inaruhusu ufanye.
hivyo, Yeah.
Okay.
Ambao pia sio kwamba ni kosa au umeharibikiwa.
Okay.
Lakini ni kwa hiyo scenario.
Na generally angekuwa hajatoa huo mfano.
Angekuja tu mfano. Yeah, next, I mean next nitatoa mfano wangu. Kwa sasa hivi acha nimtoe.
Okay, fair enough.
Mimi niseme hichi kizazi kimeharibika. Nitaongelea aspect moja sasa hivi kwa ufupi, alafu tutaendelea baadaye. Maadili, mmomonyoko wa maadili. Hata kama wanasema kwamba kuna maadili ambayo people are following back then kwamba ni ya uoga na nini, but at some point yalikuwa anasaidia sana mtu kuto kufanya a lot of bad decisions and everything. But sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili and it's very normalized kwamba it's okay. It's okay mtu kuwa na tabia mbaya, it's okay mtu kufanya vitu vya ajabu, it's okay vitu viende ndivyo sivyo. But haitaki kuwa hivyo. Haitakiwi kuwa hivyo. Sina mengi ya kusema kwa sasa.
Mimi naomba utoe mfano wa hayo maadili.
Sitaki kutoa mfano kwa sababu ya haya maadili kwa sababu nitalengwa, lakini naomba
Kwa hiyo inamaanisha na wewe ni mmoja wao wa walioharibika.
mimi sio mlengwa.
Sasa kwa nini unaogopa kutoa mfano?
Naomba tuende kwenye mimi sio mlengwa kwa sasa, lakini nimesema tu kwamba mmomonyoko wa maadili. I'm not the living proof. I'm not sisemi hivyo, lakini
But then you can give us an example if you're not the living proof. Because kwani kitu gani ulifikiria ndio kikakufanya ufikie conclusion kwamba bana haya maadili tunayofanya tunazingua?
yani today, like these days kwamba it's okay kwamba unakuta kuna mfano unakuta kwamba kuna mdogo wako labda huko, labda of course wewe ulivyolelewa na walivyolelewa, kuna mzazi anajaribu sana kwenda like to go like a modern type of parenting, sawa, lakini wewe ulivyolelewa ulilelewa strictly like a traditional style of parenting kwamba huwezi ukamjibisha mzazi, huwezi ukafanya nini, lakini kuna mtoto wa sasa hivi anataka kujibishana na mzazi kama unajua nini kwamba I think kwamba this is right, this is wrong, this is nini, kwamba haangalii kwamba nayeongea naye ni mtu mzima, nayeongea naye ni nini, atasonya, atafanya nini.
Lifestyle, yeah.
Wewe utashangaa kwa sababu kuna jinsi fulani umelelewa, lakini ni kwamba inaweza kuwa kwa jinsi gani kwamba tunapoteza maadili tunavyoenda, kwamba inaanza kuwa normalized kwamba mzazi atakanya, mzazi atakanya, lakini yule ataona kwamba kama wenzangu wanafanya vile, kwa nini mimi sifanye hivi?
Yeah.
Kwamba mimi naenda kuendana na muda, unaelewa? Lakini kule ni kutokuwa na heshima, ni kupoteza maadili ya.
Kiupande wangu mimi naona kama kwa nini tumefikia hapa? Kwa sababu maisha ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Kuna advancement ya technology, hiyo ni kubwa sana ambayo imechangia maadili yamomonyoke. Kimfano teknolojia hii ingekuwepo zamani, naamini wasingekuwa walivyo wao. Hiyo ni changamoto kubwa sana, inatenganisha, yani kiupande mmoja ama nyingine inachangia kiasi kikubwa maadili ya tofautiane, cha kwanza. Cha pili, mi siamini kama maadili ya kizazi hiki yanafanana kwa watu wote. Let's say mtoto wa kijijini labda, sidhani kama, nadhani wanalelewa kama walivyolelewa zamani. Kwa hiyo kiupande labda tuongelee, tutenge, tuseme mjini, maadili yamenyoka mjini, right?
Kwenye teknolojia.
Kwenye teknolojia ilipo advance, si ndio? Kiupande wangu mi ndo ninavyoona hivyo.
Ako naona unajiunga na engineer kwamba ni 50-50.
Ndio najiunga naye, lakini pointi yangu kubwa ni kwamba teknolojia imechangia, ilibidi ichangie. Yani kwa hii teknolojia ilipo hapa imechangia vikubwa sana maadili kumomonyoka.
Maadili kumomonyoka.
Hata hii teknolojia ingekuwepo zamani, kwamba haikuwepo zamani.
Okay.
Okay? Kwa hiyo ina maana ingekuwepo zamani pia yangemomonyoka pia vile. Ina maana tunapoelekea in such labda wajukuu wetu mfano, yeah? Watoto wa watoto wetu wanazidi kupotea, maana teknolojia itaendelea zaidi, right?
Ndo wanazidi kupotea.
Sasa hatuwezi tukawa tunafanana maadili, okay?
Okay.
Ina maana yataendelea kupotea zaidi.
Mimi point yangu ilikuwa we are not a lost generation. Sababu ni kwamba tofauti yetu na generation zilizopita, sisi we have more information.
By that tuna option nyingi ya kufanyia maamuzi from the information zilizopo nje. Tofauti yetu hiyo ndo tofauti kubwa na generation iliyopita. Generation iliyopita ulikuwa ukiambiwa kitu na bibi yako ndo hicho hicho utakachokaa nacho, ila sasa hivi utaambiwa na huyu, utaenda utasearch Google, kuna ChatGPT, AI za kutosha. Kwa hiyo mtu unakuwa na more information. Sasa kwa generation zilizopita kuwa na more information, ukianza kwa question kwa wanaona kama you are lost, but sio kwamba you are lost, you're just questioning why, kwa nini hivi, kwa nini hivi. I don't think that we are lost generation.
Okay, I like the perspective kwa sababu few weeks ago nilikuwa na rafiki yangu alipost story, alikuwa anaelezea story yake kwamba alikuwa ameenda kwenye garage store. Sasa kwenye hiyo garage store walikuwa wanabishana watu wazima. Yeye peke yake ndo alikuwa na opposite perspective compared na wale watu wazima. Yeye akaamua a raise concern yake kwamba bana, I don't think ipo hivyo. Huenda kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Those people there wakaconclude kwamba kijana ni disrespectful kwa sababu ya kupishana mawazo. Do you think also kwamba hiyo ni changamoto, John, kwamba huenda kweli sisi kuwa na information nyingi inafanya tuonekane kwamba sisi ni disrespectful?
Nadhani the access of information which we have right now could make us disrespectful in certain ways, because wazazi wa tayari wameshaamini principles zao, wameishi nazo na wameona kwamba zinafanya kazi. Sasa ukija na kitu ambacho ni tofauti, kwanza kunakuwa na upingamizi kuadapt na hicho kitu, na sio swala tu la maadili, ni swala la mtu yoyote. Unaweza kuwa umezoea routine fulani, umezoea labda kwenda kazini, unapita njia hii, mtu anakuambia kuna njia hii nyingine ni fupi, yeye ameshapita, ameona ni fupi, wewe hujaipita.
Njia fupi ya
So akisuggest kwamba upite itakuwa rahisi kwako, utakuwa hesitant kwa sababu hujaipita that way. Kwa hiyo naona it's something about human nature itself, so kwamba sio swala la maadili. Na the point of access of information, I think kuna information ambazo ni nzuri na information ambazo ni mbaya. When you have lots of information, sio kwamba utakuwa na nzuri tu, kuna information mbaya nazo utazokuwepo utazopata. Na I think right now information mbaya ambazo zipo hasa kwenye social media, kwenye
Mitandao.
mitandao ya kijamii, mitandao mingine pia, ni more likely for a young person to be intrigued by those kind of information than good information.
Okay, understood. So my question, kama mmesahau swali nililouliza, ni kwamba do you think this access to information ndio inafanya tuwe tuna disrespect? I'll ask CK maana hiyo ndo ameongelea mmomonyoko wa maadili.
To a certain point I think yeah, because kwamba kama John alivyosema, wazazi wameishi kuendana na concept zao za maisha zilivyokuwa zinaishi, wanataka wazipitishe down to the next generation, but kuna vitu ambavyo wewe unaona kwamba hii njia sio, this thing is not the way it's supposed to be, lakini ukijaribu kumwelezea anaona kama unajaribu mpinga, anajaribu kama unakuja juu yake, kama you know better.
Engineer, una cha kuongezea nikuulize swali lingine?
Mi sina cha kuongezea.
Kwa nikuulize swali lingine, sio? But okay, anyways.
Kabla hujaniuliza kuna mtu.
Yeah. Nataka ni mruhusu ongee, ila pia Nyasaboy alikuwa anataka kuuliza swali. I'm pretty sure nilikuwa imedirectiwa kwa John. Kwa hiyo Nyasaboy ongee ili John akiongea ongee vyote.
John alisema information leads to disrespect, yeah? Au ulikuwa
I said kwamba kuna good information na
sasa kwenye good and bad information, let's focus labda na hii Gen Z. Gen Z walio wengi maybe they're 18 plus, 18 plus, yeah, age wise
Yeah, sasa hivi most probably toka amefika 18.
18 20 Gen Z
Yaani kuanzia 16 nahisi mpaka labda 29, sasa hivi 28.
ndo Gen Z, yeah.
Yeah.
Sasa kwa hiyo I don't think too much information is bad. Kama wewe ni, nitaongelea 18 plus, 18 plus mtu mzima. Mtu mzima information umeona, it's up to you kuchagua what's best for you. Acha information ziwe za uongo, za ukweli, ila as an adult we chagua mwenyewe information hii inanifaa, hii hainifai.
Kwa hiyo tusisingizie kisa kuna information mbaya nyingi huko nje ndo tuseme itatuletea shida. That's up to you to decide what works for you and what doesn't.
What doesn't?
Yeah.
Okay, to answer his question kwamba even though it's up to an adult to decide which information works best for them, but kama information zimekuwa over, yani kama kuna overload of bad information, you're more likely to be biased or you're more likely to believe something which is not true. If campaigns are saying something which is wrong, you're more likely to believe kwamba ni true even if ni wrong. Ko unaweza ukawa kijana mdogo, labda umeona, labda naweza kuchukulia mfano labda naweza kuchukulia mfano labda kwa wasichana, labda umemwona labda Cardi B, jinsi anavyo act au anavovaa, wewe ukaona like, na ukaona watu wote social media wanapendezwa labda tuseme anavovaa, wanampa likes, comments hizo nzuri. As a young girl hapa in Tanzania, you're more likely also to be convinced kwamba this is the way which I should dress, kwa sababu kuna wingi wa watu ambao wana support. So sometimes social media, that support ambao watu wanapata kwenye social media na direction of how things goes can make you even change your mind on certain things. Kwa hilo ndo kwenye swala la good and bad information. Na nilitaka ku add on how availability of information degrades our morals. Even if unajua kitu ambacho mzazi ajui, there are certain ways in which you can approach a parent na kumwambia, bana, hapa tumekosea, au hapa tunaweza tukafanya moja mbili tatu. Sio lazima iwe mabishano. Umeona? Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukamapproach mzazi, ukamwelezea mzazi katika namna ambayo anaweza akakuelewa kama mtu mzima na sio kubishana.
I also want to add kwenye hiyo point kwamba the fact kwamba kuna a lot of information, wengi wetu tunakuwa naive na kuanza kudhani kwamba tunajua kuliko wazee, kwa sababu labda wao information zao wapo yani wamezishikilia zile zile za zamani, ambapo in realistic sense ndio kuna zingine pia huwa wanakosea kwamba wanalazimisha iwe vile ambavyo wanataka wao, lakini pia technology imefanya ibadilike. But as you said kwamba there's way to approach them. Na ubaya ni kwamba unakuta sasa mara nyingine unaweza kama approach mzazi wako, mzazi wako ndo amekaza fuvu hiyo, hataki kuelewa unachomwambia kwamba bana ipo hivi, mi sitaki, ni hivi. What do you think about that? Na kabla hujajibu, Nyarubanja pia alikuwa anataka kuuliza kitu, naamini ilikuwa directed kwake, sio?
Ndio.
Okay, ask ili ajibu vyote.
Swala la kwamba there is a way to approach, ni wewe ndo unafikiri wao hawana njia. You don't question, okay? Hiyo there is a way to approach ni wewe ndo unavyofikiria. There is no way. Then zamani there is no way. That's said, no objecting, okay? Zamani ndo ilivyokuwa. Sasa kwamba kuna njia ya kupinga, hamna njia. Yaani njia haikuwepo na hamna njia. Hiyo njia ni wewe ndo unadhani ipo, lakini hamna.
No. What you're trying to say ni kwamba kwamba wazazi wetu wao ukitaka kumpinga yeye hataki kuelewa, au
Ya, ehe, wazee wa zamani kulikuwa hamna kupinga. Yaani anachosema ni B ni B, A ni A.
ni B ni B, hamna option,
Mi kwa stori za zamani nilizokuwa nasikia ilikuwa yenyewe kuongea na mzazi it's not like these days, eh? Sijui ni advancement ya nani ya technology au nini, lakini yani au tuseme wamekuwa soft. Yeah. Lakini zamani yani ilikuwa baba ni baba, baba akisema A ni A, hamna cha kupinga.
haipingiwi.
Hii mambo ya kwamba kuna namna ya kupinga ni sisi sasa ndo tunaona kuna namna ya kupinga. Sio kama umenielewa?
Okay, sasa John, jibu yote, na pia kama hivyo anavyosema yeye haoni namna ya kupinga, hebu jaribu kumuonyesha namna ya kupinga.
Yeah.
Wamesisitiza sana kwamba hamna namna ya kupinga, lakini hilo jambo siamini kama hamna. Nachoamini ni kwamba mzazi anaweza akasema kitu labda sasa hivi, akasema kesho labda mnatakiwa muende sehemu fulani, mbele labda ya familia yenu, labda mpo hapo mama, watoto, ndugu, akaambia hivyo kesho inabidi muende sehemu fulani. Wewe unajua labda huwezi kwenda sehemu fulani hiyo, Kwa sababu ya moja mbili tatu ambazo unazijua mwenyewe. Lakini kitendo cha kusimama na wewe pale kusema kwamba baba, mi siwezi kwenda huko, hapo hapo inakuwa sio namna nzuri ya kupinga. Namna ambayo unaweza ukapinga ni uache kwanza mazungumzo yaishe mbele ya umati wa watu wote, alafu mfuate kwa pembeni, ulete pointi yako, umwambie bana, baba, mi kweli ningetamani kwenda hiyo sehemu, lakini nina tatizo fulani. Tatizo langu ni kwamba hichi hichi na hichi, na atawaza kwamba hilo tatizo lako ni la ukubwa kiasi gani kutokuwezesha wewe kwenda, au linaweza likakuwezesha kwenda.
Okay. Mi naomba nikuulize like in a realistic context. Kuna vijana ambao labda tuseme yeye ndoto zake ni kuwa msanii, akamfata mzee wake akamwambia, bana baba, mi nataka kuwa msanii. Do you think, yani kwa mzazi yule wa misingi ile kwamba bana mtoto wangu ni daktari, kama sio daktari engineer, akikosea kidogo pilot,
Kijana na umri wa miaka migani? Miaka mingapi?
ndo ameshamaliza tuseme high school au chuo, either or. Kwa hiyo labda 18 mpaka 22.
Kwa wazazi wa zamani most likely atakwambia hapana, kwa sababu haamini kwamba hiyo path inaweza ikakuletea mafanikio, na mzazi yote anatamani mwanae afanikiwe. Ndio maana atajaribu kusuggest the best possible routes ambazo anaweza akazitumia ili afanikiwe. Ukimwambia kuhusu usanii, kufanya nyimbo, anaweza akaona kweli kuna watu wamefanikiwa, lakini sio career, sio path ambayo inaweza ikakuletea higher success compared na other path. Ata compare labda kwa mfano labda daktari anajua ni guarantee, ukisoma ukimaliza utapata kazi, lakini mwanamuziki, ha?
Ukweli wake hapo ukoje, lakini like in real context sasa hivi
In real context kweli madaktari more likely to get job than any work.
na pay, is it relative to anachokisema anavyosoma?
That is another issue we are talking about hapa kuhusu maadili kwanza. Alafu kitu kingine nachotaka kusisitiza kwamba mara nyingi vijana wadogo huwa
Anapata mkumbo.
hajui anataka nini.
Huo ni ukweli.
Anaweza akasema kweli mi nataka kuwa mwanamuziki, lakini kiukweli hajui anataka nini. Anaweza kapita miaka 2 akafanya kama anataka kuwa mwanamuziki, akafanya akaingia labda mwaka wa kwanza, kama ameenda chuo cha muziki, akafika akasema hapana, hii siwezi, hii sitaki.
Ila unajua haimaanishi kwamba mzazi anajua unachotaka kuwa.
Na pia ndio haimaanishi kwamba mzazi anajua anachotaka kuwa, lakini hizo scenario zipo sana. Na pia kitu kingine ni kitu gani ambacho wewe kijana mdogo labda una miaka 18 kinakupa
Drive.
so drive, kinakuwezesha kusema kwamba hili ni chaguo sahihi. Bado akili yako haijakuwa kiasi kikubwa cha kusema kwamba hili ni chaguo sahihi. Umeona? Saa ingine kweli ukikaa ukifikiria labda kitu gani ulichokuwa unataka kufanya ukiwa mdogo na kitu ambacho umefanya sasa hivi ni tofauti. Watu wengi ni tofauti, na pengine ni kwa sababu labda ndoto hazikutimia, labda walikuwa wanatamani kufanya, lakini wengine pia wengi walikuwa hawajui wanataka wafanye nini.
Kwa hiyo unaona ni bora achaguliwe.
Nilikuwa naona bora aonyeshe namna ambayo asichaguliwe au empowered kuchagua mwenyewe chaguo sahihi.
And how is that? Kwa sababu imagine sasa mimi nimekufuata, mimi ndo baba yangu, mimi ndo kwambia, mimi ndo na miaka 18, nimekwambia baba, nataka kuwa msanii. Show me the way to choose if it's a perfect career or what should I choose in my life.
Kwangu mimi, kwa mfano mi natoa hii perspective kama mimi, sio kwamba in general, kama mimi.
It's not a general, kila mtu anaongelea perspective yake yeye.
Mi nitainsist aendelee kwenda shule, kama ni anaenda chuo, asomee kitu ambacho kinaweza kikamsaidia hata akiamua kuwa msanii. Sio lazima iwe music, inaweza ikawa labda English, literature au history ambayo inaweza kumjenga kuwa na knowledge hata akiimba kitu au anaweza akaimba something ambacho ni meaningful.
Business administration. So basically unamsaidia yeye kufanya malengo yake, lakini una delay yeye kufanya hayo malengo. That's what you're trying to put, kwamba aendelee na chuo ila unamsupport kwenye career yake
Ndio. Na aendelee na chuo, na msupport kwenye career yake, lakini aendelee na chuo, ajijenge ili aweze kumature, aweze kufikiria vizuri.
ili aendelee kumature. Okay.
Mi leo sitaonekana sana kwa sababu niko 50-50. But kwenye kuongezea,
Unajua wewe unasoma Biblia, si ndio?
of course.
Kuna mstari sijui ni verse gani, ehe.
Yeah, huwezi kuwa vuguvugu.
Kwa hiyo naomba sasa Usiwe vuguvugu.
I mean I have to.
Anyway, sawa, tuendelee.
Naomba niongezee kwa sababu niko 50, niongezee point, I mean nimweleweshe ndugu yangu pale alivyosema kwamba wazee wa zamani kulikuwa hamna njia.
Mna njia.
Kwa uelewa wangu mimi, njia ilikuwepo. Kwamba wazee wa zamani walichokuwa wanakifanya, unakuta labda wewe na baba au mama kuna sehemu hamjaelewana. Umemwelezea mwambie bana moja mbili, baba amesema hapana. Lakini na kumbuka unachoenda kumwambia ni kiwe kina maana. Sio kwamba unabishana naye kitu ambacho hakina maana. Na yeye anakwambia hapana, hapana, hapana. Walichokuwa wanakifanya wao, wanamtafuta mtu wa karibu sana wa baba, labda mjomba, rafiki, unamfuata, unamwambia bana, mimi naomba kuna moja mbili tatu nimepishana na baba. Naomba mueleweshe baba, sio hivi, ni hivi, ni hivi. Na nia yangu ni nzuri. Tena yaani unakuwa mnyenyekevu kwa yule mtu. Kwa yule mtu atasema, da, hadi huyu amenifuata, inaonekana hichi kitu ni cha maana. Kwa hiyo na yeye atavyoifikisha kule, kama ataifikisha, ni most likely ataifikisha vizuri bana. Nimeongea na kijana wako, kasema moja mbili tatu, hebu jaribu kumsikiliza. Na hisi ndio wazee wa zamani walikuwa wanafanya hivyo. Hata sasa hivi kama unakuta unaongea labda na baba moja mbili tatu, unaona baba nielewe, ngoja niongee na mama. Mama naye amenicrush, anasema ngoja niende kwa mama mdogo. Umeona? Au ngoja niende kwa rafiki yake baba, unaambia bana hivi na hivi. Kwa baba atakwambia wewe umeenda kumwambia rafiki yangu moja mbili tatu, basi njoo tuongee. Inakuwa kwanza inakuwa ina heshima na baba anaona da, mbona huyu mtu amesisitiza hichi kitu, ni kitu gani anachojaribu akawa anachukulia kwa ukubwa afu hivyo. Kwa ninavyoelewa mimi.
Unavyoelewa.
Ehe.
Yes.
Mi Nyasaboy, maswali yangu yatakuwa directly indirectly kwa Isidingo na Mr. John pale. Wanasema wazazi, kama una shida, tuseme shida hiyo, umesema unamuita pembeni au unaambia mtu wa karibu. Sasa tofauti tuseme Gen Z wao wako very direct. Mzee ataambiwa hapo hapo, bana mzee, mi naona hivi na hivi na hivi sio sawa, na mimi naona hicho sio kitu kibaya, kwa sababu kama nina point zangu ni za they are strong, kwa nini simwambie mbele yake mpaka niende nisubirie kikao kiishe ndo nimwambie mzee shida zangu, wakati pointi zangu najua they are strong? Kwa nini tu nisimwambie pale mzee, mi nahisi ni hivi hivi na hivi, naomba iwe hivi. Yani sioni hakuna haja ya kusubiria sijui baadaye tuongee pembeni au tumtumie mjomba au mama mdogo. Mi sioni umuhimu wake.
Sababu hiyo.
Kiupande wangu hapa dhahiri tunaona ni mmomonyoko wa maadili. Huwezi ukampinga mzazi wako kwa kumwambia direct hata kama una point kiasi gani.
Yeah.
Mbele za watu, exactly.
Ndo kwa mimi nilivyolelewa, ina maana yeye amelelewa tofauti. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa zamani walivyolelewa na sasa hivi ni tofauti. Kuna point sawa, lakini kwa mimi nilivyokuwa nasema, nilikuwa nasema haipingiki. Yaani anachokisema baba ndo hiko hiko. Hata uende kwa mjomba, uende kwa nani. Yaani kwamba ni sheria. Zamani malezi yalivyokuwa zamani ni kwamba you don't have a chance to object. Sio kama unanielewa. Yaani hata kufikiria, ufikirii kwa sababu ni ameshasema.
Naomba nikuulize swali.
Ndio.
Kwa maanisha sasa hivi mzako akikwambia A ni A hata kama ukubaliani nacho?
Mimi nilikuwa nasema zamani na kuna tofauti.
Awe ni Gen Z, sio?
Zamani ni miaka mingapi?
Mimi ni Gen Z.
Naomba
Upande mmoja ama nyingine mimi ni Gen Z.
Kwa
Yeah.
nimjibu.
wewe na Nyasaboy alichokiongea na unachokifanya au?
Tofauti tofauti. Kwa Nyasaboy anasema kwamba
Au utakubaliana na alichosema engineer hapa kwamba utaongea naye pembeni?
kuna namna utaongea naye ndio, lakini hata kama una point kiasi gani huwezi uka mbele ya watu,
Mbele ya watu hivi.
Naomba niongezee
hata kama una point kiasi gani kimaadili zaidi, yani tukitoa vyote, yani kimaadili zaidi sio sawa.
Okay. Nyasaboy.
Mimi naomba niongee kidogo afu nimwachie Bwana Isidingo.
bila shaka, bila shaka.
Sasa maadili ni nini? Kumwogopa mzazi, kumwambia tu mzazi mi nahisi ni ABCD
Naomba nimjibu kijana huyu.
au mi sielewi hapo maadili yako wapi?
Unajua hapo nataka tuongelee kuhusiana pia na respect pamoja na fear.
Kumwambia mzazi wako.
Lakini Isidingo, hebu jibu hilo swali.
Kwenye situation kama hiyo, unajua mzazi yule ni babako au ni mamako. Kivyovyote, na ni mkubwa kwako. Kivyovyote vile lazima kama unaongea naye chochote, lazima uwe umeweka heshima. Sawa? Yaani lazima umeweka heshima. Hata kama una point au huna point, lazima uweke heshima.
Kwa hata kama baba yako amekwambia bwana mko mbele za watu moja mbili tatu, hata kama una point kimaadili mazuri, either we ni Gen Z au sijui ni watu wa zamani, kimaadili na inavyoshauriwa na mtu yoyote mwenye akili timamu, huwezi ukamface babako bana, baba sio hivyo, ni moja mbili tatu. Yule ni babako, lazima umnyenyekee bana, baba sema umesema hivi, ila mimi nashauri ni moja mbili tatu. Na hivyo ni mtu yoyote aliyelelewa vizuri, unless kama wewe umelelewa tofauti.
Sasa mimi naomba niseme tu point moja. Naona kuna mna include fear and respect. Mi naona hapo ndo kuna shida.
Tuongelee hilo baadaye.
Nilikuwa nataka kuongeza kwamba kwenye alichosema hapo kuhusu kama Gen Z ukiambia kitu unaweza ukajibu direct, lakini katika familia nao ni kama an organization ambayo ni top down structure. Umeona? Kwa hiyo lazima kwa kuna namna ambapo unaweza kumaddress mtu ambaye yuko juu yako, na hiyo inakujenga sio katika familia tu, lakini inakujenga pia katika kazi, katika maisha hivyo. Pengine unaweza ukapata kazi na utakuwa na bosi, na kuna namna ambayo unaweza kumaddress bosi wako.
Bosi wako.
Anaweza akasema jambo, amekosea ndio, ila sio namna sahihi ya kupinpoint hapo hapo na kusema hapana, sijui ni hivi na hivi. Kuna namna ambazo unabidi ufuate. Kwa ule mwenendo unakujenga katika nyaraka tofauti tofauti za maisha. Labda tu katika scenarios ambazo ni labda extreme na urgent ambazo zinahitaji immediate attention, ndo unaweza uka raise directly, na hizo scenarios ni very rare.
Okay, fair enough. Mi naomba nianze swali lingine. Sasa hivi naanza na engineer. Umesema ni 50-50, si ndio?
Yes.
African culture. Unajua kuna sasa hivi kuna hii sasa hivi jinsi tulivyolelewa na kuna mambo ya social media na western. Obviously sio kila kitu ni kibaya kwenye western na sio kwamba kila kitu ni kizuri. Na pia kwenye the African tradition sio kwamba kila kitu ni kizuri, kila kitu ni kibaya. Mi naamini ni kuna ka union pale ndio unatakiwa ubaki nacho. Wewe kama wewe, would you say ni culture gani ambayo umelelewa nayo unaithamini na unaiona kabisa ukiipitisha kwenye kizazi chako kinachofuata?
Adhabu.
Adhabu, kupiga watoto.
Adhabu isiwe kubwa sana, lakini intermediate adhabu.
Mtoto asinyimwe mapigo kama Biblia inavyosema.
Afundishwe. Ndio maana nimesemaje, isiwe kwamba ya ku cause trauma, because ndio kuna wazazi ambao wanakuwa na cause trauma.
Yeah.
Kuna ile kwamba unamwadhibu mtoto mpaka inamsababishia trauma kwamba inakuwa very bad for them later, lakini kwa ajili ya tabia, mienendo, lakini adhabu inabidi maintain.
Naomba niulize swali la kizushi.
Tena bado
Je, adhabu kwa mke wako?
mi nahisi to a certain extent ndio maana siku hizi things are just the way they are, because hamna hata family values siku hizi, ndio maana zinakuwa zina degrade.
Kwa hiyo adhabu iwepo.
Sawa. Sijasema mtu ampige mke wake.
Sasa tumesema sasa hivi hamna family values.
I am
Sababu ni nini?
family values ndio zinapotea kwa sababu yani siku hizi bana, whatever is whatever, ishi mnavyoishi, kwa sababu watu wamekula wamenini na nini, hata heshima inakuwa haipo.
Na kwamba so
Mazoea.
Kuna mazoea sana, yani kwamba unajua bwana tunaishi tu, unaelewa. Lakini zamani unajua kuwa kuna heshima sana between baba na mama.
baba na mama.
Nahisi pia ni malezi ambayo yalipitishwa huko nyuma kwamba watu walikuwa wanaheshimu sana, but these days I am na nachosema hapa sio kwamba I am sikiliza, nafika kwenye point yako, sawa, because the thing is if you say it directly itaanza kuonekana kwamba mimi I am pro beating your wife and everything.
Kwa sijalelewa vizuri au? Okay. Una abuse. Yeah.
No. Yani sisi tunavyoongea hapa hivi sio kwamba hajapitia ndoa, lakini we're talking from an outside perspective.
Yeah, from an outside perspective, exactly.
Lakini there are some things we have to learn. Yani tuachane na hivyo adhabu na nini, kuna vitu ambavyo sio mwanaume sio mwanamke, kuna vitu inabidi tuchukue Kwa sababu there are a lot of traditional and family values that were very upholded back then, ambazo sasa hivi unakuta familia nyingi sana zinavunjika kwa sababu unakuta ni vitu vidogo sana. Vitu vidogo familia imevunjika, vitu watu wamegombana.
Kwamba hamna sasa hivi hamna uvumilivu yani.
Uvumilivu, yani uvumilivu ushatolewa muda sana. Everything, people want everything to be 50-50, which is okay. I mean, tunaishi the 21st century. I'm just saying as an example. Tunabishana, nikakwambia naomba unyamaze. Do you think it's okay for you to keep talking? Lakini no, I'm just saying.
What would happen if she keeps talking?
I'm not, I'm just, that's just an example. Lakini
John, tuambie mawazo yako.
Mawazo yangu kwanza, kabla sijatoa mawazo yangu, napenda kuuliza Isidingo na Sike hapo maswali. Wote wamesupport adhabu na wote wamesupport.
Yeah.
Hawajasema umpige mtu, hawajasema chochote, wamesema kuna namna nyingine tofauti za adhabu ambao wame highlight kwamba kuna swala la funds. Ila swali langu ni kwamba, na pia wame highlight kwamba wapo katika maisha labda ndoa, pengine hawajui hivyo, lakini nilikuwa na swali ambalo japokuwa haupo katika maisha ya ndoa, lakini ushakuwa katika maisha labda ya mahusiano, ambapo maisha ya ndoa na mahusiano ni kama umeenda tu juu, umeenda juu.
Mahusiano. Namanga tu Nairobi.
So kwamba hivyo vitu havipo katika mahusiano. Kwa pengine watuambie ama ndo vipi, watuambie.
Kwa watuambie wamehandle vipi?
Kwa heshima mnaweza kesi labda nawatania na tupo serious. Mimi sijabahatika kupata mchumba, sijakuwa kwenye mahusiano. Ila nimekuwa tuna marafiki hivyo. Sijakuwa na mchumba, sijui nini. Labda ndugu yangu huyu, mimi ni shuhuda, nimeona na ni rafiki yangu wa karibu sana, kwa hiyo
Naomba aseme.
Unavijua vingi visanga.
navijua vingi, kwa nampitishia yeye. Yeye ameshakuwa na mchumba na kila kitu na walipendana sana.
Story ya siku nyingine hiyo.
Naishia hapa.
Mimi nilikuwa na modern relationship na sasa hivi sina. Issue ni hiyo hiyo.
Kwa
Vijana tunapoteza maadili.
hiyo unarudi plan B traditional
Hapana.
au you will entertain the modern again?
Mimi kama kijana wa Gen Z, vijana sasa hivi wanataka a modern type of relationship. Kwa hiyo yani huwezi ukasema uende eti traditional. But I think there's some aspects kwamba you want the traditional things to be there.
Wewe unatakaje wewe?
Maoni yangu kuhusu adhabu kwa mwanamke, awe mke wako au girlfriend wako, I don't think it's a good choice. Kwa sababu the moment you try to impose punishment on certain things, it can always goes to, yani inaenda, yani ina make the situation worse. Ila sisemi kwamba ukiwa katika situation ambayo mmepishana au your girlfriend au mke wako amekuwa akikupa amekuwa akikudharau labda tuseme, au amekujibiza hivyo, kwamba ukae hapo unyamaze. Mi naona unatakiwa uchague, ufanye tathmini ya machaguo yako, kwa sababu ni kitu mwenyewe umekichagua, kwamba sio kwamba ulikuwa hujui,
Yakoni umekosea.
umekosea mwenyewe.
Ehe. Naomba kabla hujaongea, Nyarubanja alikuwa anataka kuongea. I'm pretty sure alikuwa anataka kudirect kuongelea hoja ya CK, si ndio?
Siki alisema kwamba adhabu kwa mwanamke, okay?
Adhabu. Ah, hiyo ni swali mimi nilimuuliza, anasema adhabu kwa watoto.
Okay.
Msije mkampa kesi bure.
Ngoja nianze kwa kujibu basi swali lako.
Okay.
Mi kiupande wangu adhabu niyo direct ni fimbo kwa watoto.
Yeah.
Mtoto bana asinyimwe fimbo. Sisi tumekuwa kwa maadili hayo. Naona ni kuna stage ya mtoto anafika, anataka kujaribu kila kitu, alafu aone unamfanya nini asipofanya unachotaka au ulichomkataza afanye, alafu utamfanya nini. Kwa mimi nilivyokuwa bwana, fimbo imenisaidia. Uoga ni muhimu. Inakushape into a good way.
Kwa hiyo fimbo bwana, mtoto asinyimwe, sio sana, lakini awe na uoga, yani kumshape tabia yake. Kingine, Shiki alikuwa anaongelea kuhusu heshima kwa mke na mume. Kiupande wangu naona mi iko kinachangia mmomonyoko wa maadili mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia zamani, sijui ni kwa sababu labda generation hii mambo ya 50-50 yamekuwa mengi, nadhani labda kwamba mwanamke na mwanaume ni sawa. Lakini zamani mwanamke alikuwa anamheshimu sana mume wake, as in baba kweli ni baba, yani kutoka kwa mke mtoto unaona kabisa yani ni baba. Sio kama unanielewa ninachokiongea. Yani kwa heshima mke anaompa mume wake, watoto wenyewe wanaona yani kwamba kweli huyu ni baba, yani baba hadi mke anamuogopa. Sio kama mnanielewa? Sio kumuogopa, lakini ile heshima. Sasa ukizaliwa kwenye familia kwamba ukimwona mama yako anamheshimu baba yako kiasi hiko, ni ngumu sana mtoto kwenda nje na hayo maadili, maana umezaliwa umekuta maadili hayo. Kuna ile tu watoto wanaona in such, hata anavyomsalimia, anavyomhandle au anavyompokea au anavyomuongelea baba yao.
Okay, akirudi.
Okay? So hivyo vinachangia sana. Yeah.
I mean, kwenye ulichokisema, me I think pia swala ni tunarudi back to the same thing ambayo tumeongelea mwanzoni, access to information. Kwa sababu ukiangalia zamani unakuta baba ana miaka 40, mama ana miaka 25. Kwa hiyo yule baba unakuta either ana information nyingi au ni more wise. Kwa hiyo mke wake anamwangalia baba yake, I mean, anamwangalia mume wake kama the main source of information. Ila sasa hivi unakuta wote wamesoma. Ndio maana changamoto kama hizo zinatokea. I think we just need to adapt and find another solution. Sidhani kama kumchapa au kumpiga mtu inaweza ikasaidia chochote, kwa sababu at the end of the day kama alikuona ni mjinga atakuona ni mjinga vile vile, won't change kwenye kumpiga. Labda mtoto, kwa sababu mtoto yeye ndo anakuona wewe kama Mungu wake duniani.
Women empowerment is not a bad thing.
But
Ila let's maintain gender roles. Hapo mimi ndo nitakapokazania. Empower women, yes, but let's maintain gender roles.
baba ndo kichwa, mama anafuata.
Baba ndo kichwa, mama ndo mama ni nini? Eh?
Ni kiini cha familia. Yes, the bridge.
Kama mama ni bridge, baba ni nani?
Baba ni kichwa
Okay, nimeelewa alichokimaanisha kwamba baba ndio headmaster amekaa upande huu, alafu kuna watoto. Wewe kama wewe obviously ni rahisi kuongea na mama yako, mama yako anamfikishia baba, baba anafanya maamuzi, anarudisha kwa mama, mama anawaletea.
na bridge katikati.
Rahisi anachomaanisha.
Ah, hapo nimemuelewa, ila kwa nini hiyo bridge baba tu apelekee information direct?
Hilo swali la siku nyingine.
Taishia hapo.
Nyarubanja.
Mimi nilikuwa narekebisha tu, mimi sijasema fimbo kwa wanawake jamani, nilikuwa naongelea watoto.
Ah, no, no, sijasema wewe. No, no.
Fungua moyo.
What?
I am not pro any kind of gender based violence. Maana kuna point nilikuwa napelekea kasema I am not, wala sijasema mwanamke apigwe jamani. Sawa. Lakini tujaribu tu kumaintain, tujaribu basi.
Sidhani kama kuna mtu ana support mwanamke kupigwa hapa.
Hamna mtu hata mmoja.
Yaani kuna ndio maana nasema kuna zile values ambazo zilikuwepo mida ile za heshima, kupendana, lakini kama Nyarubanga alivyosema kwamba siku hizi mambo ya 50-50 ndio yamekuwa mengi, ile heshima hamna, kwa sababu kila mtu sasa hivi amesoma sana, amenini sana, kwa everybody is seeing everyone as you are my equal, you are not kwamba sijui you are supposed to be the head of the family, kwamba kila mtu sasa hivi anataka kwamba hii familia ni ya wote tu hapa, elewa.
Yeah. Okay. Naomba niongelee kitu ambacho Nyarubanja amekiraise afu tujue. Gender roles. Do you guys think kweli kunatakiwa kuwe kuna gender roles kwamba hizi ni task anazotakiwa kufanya mwanaume na hivi ni vitu vya wanawake? Naomba nianze na Jen, hujaongea muda mrefu.
Men and women are not equal. They cannot be equal. There are things women do much better than us, and there are things which men do much better than women. So there are certain roles. I cannot say labda a specific job, lakini women are good in dealing with people, are good in roles which include organization, are good in roles which include management of people. Like they can show great empathy and sympathy to people, different to men. Men are good in roles which they're interested in things, finding solution on how certain thing works or certain thing should work. So regarding gender roles, I think there are roles which, even though both can do both roles, like men and women can do the same roles, the same jobs, but there are jobs which men tend to do much better than women, and there are roles which women tend to do much better than men.
Let's put it in a relationship context. Wewe ndo mume na mke. Kuna gender roles hapa.
Yes.
Naomba nitajie mbili za wanaume na mbili za wanawake.
Mi naamini katika familia mwanaume ndo anapaswa kutafuta kipato. Kwa hiyo naamini kazi yake kubwa ni kuleta kipato mezani. Kwa hiyo lazima afanye zile kazi ambazo zinaweza zikaleta kipato.
Yeye ndo provider.
Yeye ndo awe provider.
Ya pili
I think providing in terms of finance, providing in terms of security, ndo hizo.
ndo hizo na mwanamke.
Encouraging and empowering the husband to provide out to work hard in order to provide, stuff like that.
Ya pili.
Ya pili, I think hiyo point iliyosema ina sub roles nyingi sana.
Naomba zivunje ziwe mbili sasa.
Haya. Hivyo kuhakikisha
Mke ana motivate mwanaume wake.
anamhudumia pia kwenye swala labda la kula, kwenye masuala ya maintain.
Kwa hiyo kumaintain kwamba kuhakikisha kwamba mwanaume wake amekula, amevaa nguo nzuri, amependeza na kumpa moyo kwamba aendelee kupambana kwenye kutafuta kipato. Hizo ndo roles mbili. Haya, engineer, your turn now. Unaamini kuna swala la gender roles kwenye, let's specify kwenye mahusiano?
Of course.
Kwa hiyo sasa hivi Gen Z tunavyotaka kuleta 50-50 tunakosea.
Yeah, I think.
Tunakosea. Haya, naomba sasa utuambie ni roles gani ambazo ni za mwanaume na ni roles gani ambazo ni za mwanamke, na unahisi roles gani zikiingiliana relationship hiyo haitofaa. Tunajua hujawahi kuwa kwenye relationship but you have a perspective.
Kama alivyosema ndugu yangu hapo Mr. Pilot John, kikawaida mwanaume na mwanamke yaani hata siku moja hawezi wakawa sawa kabisa.
Ni kweli. I mean physically tu unaona.
Obviously. Sasa tuje tu kwenye, tuseme kwenye finance. Sisemi kwamba wanawake wanatakiwa wasiwe na pesa, hapana. Sisemi hivyo. Wanatakiwa wawe na pesa, tena itasaidia sana kwenye kuboost relationship na nini. Lakini kitendo cha kwamba kama tulivyosema, one of the roles za mwanaume ni kuprovide. Lakini kitendo cha kwamba mwanaume you can't provide, mwanamke anaweza akafanya kitu bila kukuomba wewe, tayari hiyo ita balance. Na the moment imebalance, yule mwanamke hata kuona kama the man au mwanaume kwenye hiyo relationship.
Mahusiano.
Yani ataona, sasa kama nguo naweza nikajinunulia, vitu naweza kufanyia, kwa hiyo you can't provide anymore.
Najipatia mwenyewe.
Kwa hiyo na pia mwanaume ukiona hivyo unasema, kwa sababu yani ukishaona hivyo unaona kama mbona kama anadharaulika. Kwa hiyo mwisho siku hao watu wawili hawata
Kwa hiyo basically mwanamke asiingilie role ya kuprovide kwenye mahusiano.
aingilie pale endapo mambo ya mwanaume hayajakaa sawa. Endapo
Kwamba ile notion ya kwamba hela ya mwanaume ni hela ya familia, hela ya mwanamke ni hela yake, si ndivyo?
yani hiyo wanaume tutake tusitake ipo hivyo.
Aya, naomba tugeuze sinia kama ilivyosema kwamba mwanamke akianza kujiprovidea anaona kama mwanaume una thamani tena. What is the role ambayo mwanamke, ambayo mwanaume wewe ukifanya huoni tena thamani ya mwanamke?
Role ya mwanamke,
Ambao mwanaume akiingia hataona tena thamani ya mwanamke
I mean, kama alivyosema ndugu yangu pale Mr. John, kikawaida tunatolea mfano, umerudi wapi nyumbani, umefika pale labda ulikuwa na stress na nini, mambo hayajaenda sawa, unafika yani mtu akupe hata ile encouragement, yani yupo tu na mambo yake, yuko busy labda na simu na marafiki zake na nini na nini, unakuta nyumbani vitu labda havieleweki.
nyumbani,
Sisemi kwamba wewe yani sijui yani ukifika natakiwa kuvua sijui viatu na nini na nini, no. Kuna ile tu umefika kwamba yani she cares, anakuencourage bana, pole, labda next time kitafanya hivi na hivi.
akuonyesha wanajali.
Sasa unakuta unarudi yani mtu hajali chochote, afanye chochote. Kwa hiyo mtu anaona, sasa huyu mtu hata anionee huruma, afanye chochote na nini. Kwa hiyo unaona, Unaona, ah, huyu she's not the right person for me. Nahitaji mtu ambao nikirudi atani encourage hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. That's on my point of view.
Okay, so kwa jinsi nilivyokuelewa ni kwamba hamna role ya mwanamke ambao mwanaume akifanya atamuona mwanamke hana thamani, lakini kuna role mwanamke asipozifanya thamani yake haionekani, si ndivyo? If I'm getting you right. Okay, nice one. Naomba CK.
Karibu mzee.
So nakumbuka swali?
Nakumbuka swali.
Uh-huh.
Naomba urudie swali. Nilikuwa out of the loop kidogo.
Gender roles.
No, nilikuwa very deep in this the last question. So
Okay, gender roles.
yeah.
Do you think kwenye mahusiano kuna gender roles?
Yeah. Gender roles zipo.
Naomba unitajie za mwanaume mbili, za mwanamke mbili, au unakubaliana na walizosema hawa?
Nakubaliana sana na what the previous speakers said.
Engineer na John.
Yes, na Mr. John pia alichosema. Mwanaume inabidi uwe provider. Provide the basic need for the family. Sawa. Inabidi uwe kama kichwa cha familia.
Nyarubanja, maana Mr. Nyasaboy ameshatupa perspective yake hapa.
Kiupande wangu, kwanza swali naona kama rudia unasema
Gender roles kwenye mahusiano.
ndio.
Do you think they should be gender roles au ni swala la 50-50 kama sasa hivi generation ilivyokuwepo sasa hivi?
Kiupande wangu mimi siwezi nikaspecify gender roles kwamba huyu afanye hiki ili huyu afanye hiki, maana sometimes ni tofauti. Mfano, mimi labda mke wangu ni rais, nitamzidi yeye kipato, sio kama unanielewa. I can't be the breadwinner again. Okay? Haya, mfano labda mwanamke ndo anatakiwa apikie watoto, mimi mume ni mpishi, so nisipikie watoto, sio kama unanielewa. So I can't really specify, unanielewa? Lakini mi nahisi tu mahusiano ili yaende ni heshima, yaani mwanaume inabidi haheshimike, yaani awe ndo top. Okay, ndo mi ninavyoona, yeah?
Mimi na swali kwako.
Ndio.
Unahisi heshima ya mwanaume kwenye mahusiano inatokana na nini? Kwa sababu mi naamini ili mtu akuheshimu unatakiwa wewe mwenyewe uwe una kitu cha kufanya uheshimike. If that makes sense.
Sasa kwanza, kama unaamini hivyo, hatutakuwa sawa, hatutakaa meza moja.
Hatutakaa meza moja. Tuanze na heshima.
Mwanaume inabidi tu aheshimike, hata kama hafanyi chochote, hata kama ni jobless, hata kama ana nini, ili ndoa iende.
Okay.
Hapo nitakataa kidogo.
Unaona?
Nitakataa kidogo hapo.
I mean, ni perspective yake. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Basi
Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kuheshimika kwa sababu yeye ni mwanaume.
sababu ni kichwa ya familia.
Yaani hamna sababu nyingine. Kwa sababu unatakiwa
No, sababu zipo, lakini hiyo ndo ianze sababu, sio kama unanielewa.
hiyo mimi naelewa. Mimi nataka kujua.
Yaani kwamba tuanzie hapo, tukishindwana kuanzia hapo tutabishana, kutakuwa hamna point ya?
No, kwa sababu kumbuka ili wewe uonekane kichwa, ndio mwanaume ni kichwa ya familia.
Ndio.
Ila lazima wewe kama wewe ujiweke katika position ya kuonekana kichwa ya familia. Kwa sababu naamini kuna mtu mwingine hata wewe mwenyewe ukimwona, wewe huwezi kuendesha familia yake.
Okay, sasa tuanzie mwanzo basi. Inakuwaje mpaka mnafikia kwenye hatua mnaoana na vitu kama hivyo? Lazima
Mmekaa kwenye mahusiano kidogo, ehe.
ukaona huyu ananiheshimu, anafaa kukaa ndani, atalea watoto, atanini and stuff, yeah? Sasa mpaka tunafikia hapo, ina maana tumeshapita level zote, sio kama umenielewa? Yaani mpaka tunafikia mimi unaniita mume, tayari mimi nimeshamchunguza mke wangu, naona anafaa kuwa mke.
Lakini pia tunajua kuna zile ndoa ambazo walikaa kwenye mahusiano miaka 5, 6, lakini kwenye ndoa miezi 3 tu wameshindwana.
Hivyo vipo. Mimi sio expert wa ndoa sana, kwa hiyo siwezi nikaongea, maana sijawahi kuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo I really don't understand.
But my question ni pale heshima, unahisi heshima ya mwanaume inatakiwa itokee wapi?
Lakini
Au
lazima uwe kichwa wa familia. Nikisema kichwa wa familia, you understand what I mean. Yaani wewe ndo unatakiwa uwe una solve tatizo wa kwanza. Okay? Yaani onyesha mamlaka. Yaani own kuwa kichwa wa familia. Okay? Ndio maana sikutaka kuspecify kuna gender roles. Eh? Roles haziwezi zika protect mahusiano. Mahusiano yanaprotectiwa na heshima. Mwanaume anahitaji kuheshimiwa. Yaani that's very important, yeah? Na vitu vingine vingine. Sio vyote, lakini mimi ninachokijua ni hiko tu. Okay?
Okay, sawa.
Yeah.
Yes, kuna kitu hapo ulikuwa umeongelea kuhusu watu wanaweza kuwa kwenye mahusiano muda mrefu afu kwenye ndoa.
Miezi 3 ikashindwa.
There are a lot of factors.
Yeah.
Ndoa ni kitu kikubwa sana kwa kweli.
Kweli.
Mambo ya kukaa ndani na mtu, unakuja kujua kuna tabia ambazo alikuwa nazo hata wewe mwenyewe uko hujui. Unakuja kujua bwana mtu ni mtu tofauti sana na mtu ambaye ulikuwa unamjua out there. Ambacho unaona kabisa kwamba kwenye maisha yangu ya hapa mbele siwezi kuendelea na huyu mtu. Lakini huyu mtu nje mlivyokuwa mnakutana hapa hivi mna nini, mtu poa sana.
Kwa uoni hizo.
Lakini unavyoanza kuishi naye ndani every day, kile kitu unaanza kuona kwamba hichi kitu siwezi nikavumilia kila siku. Bora tu kila mtu arudi kwao.
Na pia nahisi muda mwingine ukiwa unakaa na mtu mbali, kuna zile traits ndio unaziona, lakini unazivumilia kwamba atabadilika.
You think kwamba they'll change with time.
Yeah.
But yani mtu kama ni kama imekuwa tabia yake sugu, you cannot change that.
Nilikuwa napingana na hoja aliyosema kwamba mwanaume inabidi aheshimiwe tu kwa sababu ni mwanaume. So kama point ya kwanza, nilikuwa nataka kusema kwamba like heshima, respect for a man, you have to earn it.
You have to earn it.
It's not something which you're entitled. You have to have certain qualities which makes other people respect you. It doesn't matter kwamba ni mwanamke na kurespect au other men respect you. You have to have certain qualities first.
Okay.
Okay, naomba nimjibu. You mean I have to earn it, right? Sasa ina maana mpaka tunaoana, si nimesha earn it mpaka tunafikia hatua tumeoana, right? Kwa maana mimi nikawa nasema hivi vitu vinaanzia mwanzo, okay? Na mpaka tunachaguana hivi vitu tumeshapita. Naongelea heshima ndani ya ndoa, okay? Kuheshimiana ni muhimu, lakini yani yule ni baba, huyu ni mume, you understand? Yani ni kichwa wa familia. That has to be there for it to work out, okay? Yani inabidi hiko kianze, alafu ndo mengine yafuate. That's my perspective, eh? Yeah.
Before episode, Nyarubanja ulikuwa unaongelea point ya ukeketaji. Sasa hapa tulikuwa tunaongelea tradition moja ambayo we will carry forward. Naamini inaweza ikafit in sana ukaiongelea pia hapa. Naamini kuna kitu tutajifunza.
Okay. Kuna kipindi nilienda Umasaini Simanjiro, okay? Nilienda na wazungu, okay? Walienda kutoa msaada na kutoa elimu pia, okay?
Okay.
Kwa hiyo wakawa wamebeba vitu vya msaada, wakawa wameenda na kutoa elimu kwa wanawake. Mostly walijikita kwa wanawake, okay? Sasa mi nilipata wasaa wa kukaa na upande wa pili na kuwasikiliza ambao ni wazee wa boma, okay?
Wazee wa boma.
Wakawa wananiambia kwanza sasa hivi wamegundua mbinu mpya ya kukeketa. As in, mtoto mpaka anafikisha miaka 2 wameshamkeketa. Kwa hiyo mpaka anafikisha 3 mpaka anajitambua ashakeketwa, okay? Mimi si unajua ili ujue vitu hupingi, unasikiliza, okay?
Ni kweli unasikiliza.
Wakawa wananiambia kwa maisha yao wanavyokaa, kwanza hawamruhusu, sio hawamruhusu, lakini ndo kawaida yao. Mwanamke anakuwa
Navaa nguo ya ndani.
anavaa nguo ya ndani, lakini nguo kubwa, sijui inaitwa nini, hapana, ya chini anavaa
Asidiria. Si ndio sidiria? Si zile za dada wa zamani. Ah, underskirt. Nisamee jamani, mimi si mnajua jenda yangu.
Gen Z.
Mimi jenda yangu mnaijua jamani eh.
Gen Z.
Okay?
Afu mimi mambo hayo sina, ndio maana sijui eh.
Umekazana.
Wakasema wanawake hawavai, yani sio kama mjini wanavaa thong, ya?
Underskirt.
Ndio walikuwa wana refer hivyo.
Yeah.
Why thong? Kwa sababu inasugua the part wanakata, okay?
Please.
The clit, ya? Na ikisugua inamfanya mwanamke hao na mihemko, okay? So that's the main reason. Cha kwanza iko, cha pili mimi nikawa nauliza, maswali yangu yalikuwa nimejikita tu kuuliza ili nijue, okay?
Yeah.
Wakaniambia kwanza wao wanakula vitu natural, okay? Kwa hiyo mwanamke anakuwa na hisia zaidi ya mjini.
Okay.
Sijui kama unanielewa, cha kwanza. Cha pili akawa ananiambia inalinda ndoa. Inalindaje ndoa? Kwamba mwanamke anakuwa hana hamu. Sijui kama unanielewa, hana hamu mpaka mume wake ndo hatake ndo ampe, okay? So hii inapinga, mimi sijachukua upande,
Yeah, unatupa kilichokuwepo eh.
ni reporter tu. Kwa hiyo akaniambia kule Umasaini bado wanachukulia kwamba mwanamke ni kama object, okay? Yeah. Hamiliki ardhi, hamiliki chochote, yani kazi yake ni Kumfurahisha mume wake, kulea watoto na vitu kama hivyo. Hiyo ni ideology ambao wamezaliwa nayo na wataendelea kuwa nayo kwa sababu hawaoni changamoto as in ya kwamba sisi tumezaliwa tumekuta huu mfumo, kwani tuhame kwenye huu mfumo? Sio kama unanielewa?
Hapo natakiwa tujiulize, je, how bad is the modern technology? Like, how bad is it?
And another thing, unamshawishije mtu kama yule kwamba
Kwenye badilika?
badilika? Yani unampa point gani za yeye kubadilika? Kama amezaliwa amekuta iko kitu mababu na mababu na mababu, na ndo wanavyokuza familia zao mpaka mwisho.
I mean, si kama sisi, kwani sisi kuna vitu vya mababu na mababu tumevikuta lakini tumeachana navyo. I mean, no, pia labda pate technology, who knows?
Yani utamshawishije aache? Yani atakwambia mimi babu yangu alikuwa anafanya and this is how we've been doing it, eh? Faida ni hizi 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 hizi, kwa nini mimi niache?
I mean, kuwapa hasara labda, kwa sababu kosa lao sasa ni hapo kwamba wanafanya mwanamke kama hivyo vyosema kuwa object, kwamba mwanamke hataki kuwa na hisia, mume wake akiwa na hisia yeye ndo muda wake huo. Bila mume wake achane na hayo mambo kabisa. I think sasa hilo ndo kosa la kwanza ambalo linapoanzia hapo. But personally I don't think it's a right thing.
Yeah, even me I don't think it's a right thing, lakini sasa ndo jamii yetu ilivyo, na unaona kabisa kuna wimbi gani, yani utawabadilishaje hawa watu, how long will it take, yeah?
Ndo, yeah, I mean that's
Maana tulipoenda ilikuwa ni ndani ndani sana, na unaona kabisa hiyo ideology wanayo na na sio wao tu, na waachi.
na sio wao tu. Kwa hiyo hata au wazungu au hawakuongelea hilo swala.
Sasa walikuwa wananiambia nyie mmeleta wazungu wanawapoison wanawake wetu, watatunyima.
Kwa hiyo wao
If you understand what I mean, yani wanawaambia vitu vingi ambavyo vitafanya kutakuwa na kugombana wao, okay?
yeah.
Wakati walikuwa wanaishi maisha mazuri kawaida, if you understand what I mean.
And this shows clearly kwamba information ndo barrier ya changes, ndo sababu kubwa ya mabadiliko, kwamba mostly labda wao ili waweze kweli kubadilika wapate access to information, na pia labda wao kama wao hata wao wanaume wakipata information on the other side, labda pia na wao pia hawatokuwa wana emphasize kwenye kukeketa. I think so, I don't know. Anyways, swali la mwisho sasa, alafu tumalize. Basically sasa hivi kuna, kwa jinsi tulivyoongea, there's a gap between sisi Gen Z tunachokiamini, tunachokitaka, pamoja na wazazi wetu wanavyotuona na kutuchukulia. What do you think needs to happen ili tuweze kubridge gap, tukutane katikati au tu upande mmoja at least? Tuanze na hapa John.
I think si kama Gen Z, what we need to do is to not think kwamba our perspective ndo reality. We should also look to the perspectives za wazazi. Kama wanatukataza something, tujaribu kufikiria labda kwa nini wanatukataza, au kama wanataka tuishi namna fulani, tujaribu kufikiria kwa nini wanataka tuishi namna hiyo. Nadhani ukipitia njia hiyo na kufikiria namna hiyo, unaweza ukapata mwongozo au unaweza ukajaribu ku bridge that connection between you and your parent or your elders. Hivyo unaweza ukapata, oh, okay, walikuwa nadhani hivi, wanafikiria hichi kwa sababu wanasema hichi kwa sababu ya wanafikiria hivi. Kwa you get also their point of view, kwamba unakuwa upo tu fixed kwamba your own point of view ndo the reality in the world, what you know ndo kwamba ndo dunia ipo hivyo. Hapana, kuna other point of views hivyo na other perspectives ambazo walikuwa nazo na zilikuwa zamani zilifanya kazi, nyingine hazikufanya kazi, lakini trying to understand the thought process inaweza ikasaidia vitu vingi na kuepuka changamoto ambazo hazikutakiwa zikuwepo.
The gap. Do you think ni Gen Z peke yake ndio wanatakiwa wafikirie hivyo au hata pia wazazi na wao wajaribu kufikiria kwa nini mtoto anafikiria hivi?
I think ni it works both ways, sio watoto tu peke yao, lakini pia wazazi nao wanafikiria katika namna ambayo, namna gani wanaweza kamuelewa mwanao. Kwa mfano labda sasa hivi, zamani labda walikuwa wameshazoea kwenda shuleni, makaratasi, madaftari wanaandika, lakini sasa hivi mtoto anakuambia nataka iPad, nataka nisomee kwenye iPad, hivyo nitumie hivyo. Kwa naye mzazi lazima akae katika position kwamba aelewe kwa nini ule umuhimu, ule mtoto anaona umuhimu mkubwa kwenye ile iPad, au mtoto anaona umuhimu mkubwa labda kwenye labda sports trip au swimming au anything hivyo. Kwa I think it's a mutual task. Kwa wote lazima wawe committed to learn and understand the other.
Understanding the other. Engineer.
Both kama alivyosema, wazazi na watoto. Yaani wazazi wakae waangalie kwamba sawa, hata kama hichi ni kitu cha Gen Z, kama ni kitu ambacho akikifanya akiaffect jamii, kina faida kwake, hakipunguzi chochote kibaya, mwache afanye. Hata kama ni cha, kama alivyosema, yani kutumia iPad kusomea ni nini, yani acha tumnunulie kama una uwezo, lakini mwache afanye. Pia sisi watoto sio ushamba kufanya kitu ambacho wazazi wanatuambia, hata kama ni cha kizamani, sio ushamba as long as ni kitu kizuri.
Na pia labda I think also kuongezea hapo, usifanye kitu just because social media does it.
Yani
You should have like a concrete reason to
usifuate alafu pia mwisho wa siku ni wewe pia kujiangalia, kutambua uhalisia kwamba yeah, bani ipo hivi, kuforce exactly.
uhalisia, you want kwamba nyumbani labda hali ipo hivi alafu unataka kuforce kitu fulani.
Kwa hiyo pia mwisho wa siku uangalie historia ya nyumbani, uangalie umelelewa kivipi, jamii yako inayokuzunguka. Je, tunatolea mfano, kuna baadhi ya watu, mimi kuna baadhi ya sehemu siwezi kwenda nimeweka hivi nywele, yaani watanishangaa, lakini mimi wazazi wangu wanaona ni sawa kwamba ameamua kuweka hivyo ni yeye. Lakini pia sishauri mtu kwamba Dismas ameweka naye weke, hapana.
Na kumbe Dismas.
Because this is my real name, Dismas, engineer.
Okay. Engineer Dismas.
Yeah, by profession engineer. Yeah, Dismas.
Dismas. Sawa, tuendelee.
Oh, ndo hivyo. Kwa hiyo inafanya kazi pote.
Haya.
Sijamalizia.
CK.
Niliongelea sina mchumba.
Au unataka kuongelea? Kumalizia?
Ni just naongezea sema nini.
Okay.
Niliongea kwamba sijafanikiwa kupata mchumba. Kwa hiyo
Tukutafutie hapa.
kama ataiona hii, I'll be a lovely husband.
Sasa kamera zipo huko, usiniangalie mimi.
I'll be a very lovely husband. Na nimejifunza kutoka kaka zangu hapa na ndugu zangu. Mke wangu popote ulipo nitakupenda sana.
Pilau tunao mwaka huu.
Kusema kweli, nachotaka kusema kabla sijamaliza na pointi pale, change your ways. Tukitaka ku bridge, I think both parts have to play their roles ili tukutane katikati. Haitaki kuwa kuna mvutano, haitaki kuwa na nini. I think both parts have to play a way kwamba mzazi amsikize mtoto, mtoto amsikize mzazi. Kuna kitu tunaweza kupata kwao na kuna vitu ambavyo wao wanaweza kupata kwetu kwa sababu ya sehemu ya maisha tuliopo sasa hivi.
Wanangu Nyesaboi na Nyarubanja.
Mi sidhani kama kuna lingine jipya, watu washasema the main points, both sides. Tujitahidi tukutane katikati, tulijenge taifa.
Asante.
Omigi, upande wangu inabidi generation ya zamani ielewe kwamba kuna teknolojia imekuwa. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kama hawajakubaliana na hilo, inabidi wakubaliane nalo kwanza ili tuweze kukutana katikati. Cha kwanza. Cha pili, sisi Gen Z pia we are not humble. Sasa kizamani zamani usipokuwa humble, yani hamwezi kutana, sio kama unanielewa. Ndio hayo tu.
Okay. I think point muhimu sana ni hiyo ya mwisho kuhusiana kuwa humble. I feel like sio sisi tu, hata generation iliyopita wazazi pia na wao sio humble, especially ukiwa unaongea na mtoto wao. Wao pia unakuta mkubwa akosei. Like, yani nikisema A ni A. Hawataki kusikiliza kwa nini unasema unachokisema na kitu kama hicho. I feel like kila kitu mlichosema needs to apply both sides ili kweli tuweze kukutana katikati, kwamba kila mtu ajaribu kumuona kwamba mtoto wangu sio kwamba amepotea, lakini nijiulize mimi kwa nini mtoto wangu anafikiria hivi, na pia mimi kama mtoto najua kabisa kwamba babangu mimi ananipenda, hawezi kuniombea mabaya. Nijaribu kufikiria kwa nini mzee anasema vile, na je, ninawezaje kumuelewesha nachotaka kumuelewesha ili yeye aweze kweli kukipokea. Kwa sababu sometimes ndio mziki unalipa, lakini kwa wao hawaoni kama mziki unalipa, na hata kama unalipa wanaona kama mziki ni uhuni. Unajua?
Kwa hiyo it's important kuwewe kama wewe kuplay ile role ya kumuonyesha kwamba bana mzee, haipo hivyo, ipo hivi. Kwa sababu kumbuka wewe ndio unaiona, wewe ndio unaiamini huo mziki, lakini yeye haoni kwenye engo yako, anaona kwenye engo yake ya miaka hiyo. Kwa hiyo I think wote we have crucial roles to play kwenye kuhakikisha hili linafika.
Nataka ni add something kwenye point uliyosema.
Haya basi, malizia maneno ya mwisho alafu Nyasaboi amalize, then we are done for the day.
Hiyo point yako ni nzuri sana sababu kuna kitu wewe unachoona lakini mzazi
Yeah.
ana work na wewe kwamba uwe na plan B, kwamba uwe na something forth, kwamba siku ukiamka ukisema "I don't want to do this," unasema lakini mzazi wangu alinipush nifanye kitu fulani, I can go and do something productive with it.
Niambia.
Because that's a very nice point.
Nyasa.
Mimi ni kauli moja tu jamani, wazee wetu wapunguze ule msemo wa enzi zetu, enzi zetu jamani. Sasa hivi tuangalie now, mambo ya enzi zetu,
Tulikuwa tunatembea hapa mpaka shule kilomita 8.
tembea hizo zipungue tu, to deal na what's happening now, hicho tu.
Sawa.
Wazee wetu tunawapenda sana. Hapa tulikuwa tunaongea. Ila tunawapenda, tunawaheshimu.
Ndio tunawapenda na we are doing this ili tuweze kuelewana nao zaidi.
Yeah. Na wazazi pia naombeni mtufikirie ki upande mwingine. Na pia tuliongelea masuala ya gender roles, dada zetu msihisi kwamba tunajimwambafai, bado tunawahitaji kwenye maisha kama nilivyosema. I need a wife.
Unahitaji mke.
I need a wife. I love you my wife wherever you are.
Kaka, shusha maji.